Miongoni mwa stori kubwa ambazo zimetawala wiki hii, kwanza ni video ya Cheche yake Zuchu ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia kile ambacho kinaonekana kama ni dongo kutoka kwa manager wa Tanasha Donna, Jamal Gaddafi, Mkenya huyu mtangazaji wa runinga nchini humo, kwamba Zuchu amechukua ama amefanya kopi kidogo ya idea iliyotumika katika wimbo Ride wa Tanasha ambao amemshirikisha Khaligraph katika EP yake ya Donatella, na vile vile Tanasha naye aka insinuate, akaonesha pia kuwa kuweka hicho ambacho Jamal Gaddafi onesha kukisema katika ujumbe wake. Na kuanzia hapo mashabiki wa WCB zaidi wamechukia, hawajapenda dongo hili kutoka kwa Jamal Gaddafi na Tanasha kwa upamoja, sio? Bado Zuchu alikuwa hajasema chochote kuhusiana na hicho, lakini leo inaonekana kupitia posti yake amejibu kiaina swala hilo, kwa sababu kile ambacho kimeonekana kwamba Zuchu amekopa kutoka katika Ride ni yale maneno ya Kihispaniola, Spanish, ambayo yametumika katika wimbo huu, ambayo vile vile Tanasha aliyetumia katika Ride. Sasa Zuchu ameposti picha hii hapa, moja kati ya picha ambazo zinaonesha katika seti yake hii ya video ya Cheche, na kuandika hayo mashairi ya Kispanish, mi amor te amo, le te quiero te quiero. Sasa haya ndio maneno yaliyoleta maneno katika hizi kambi mbili, management ya Tanasha pamoja na huu upande mwingine wa WCB, na ndio hivi inaonekana kabisa Zuchu amejibu hicho kitu. Lakini aliyekuja kupigilia msumari zaidi ni comment ya director Kenny ambaye ndio ameongoza video hii ya Cheche, ambaye ameandika ujumbe huu akisema, wacha kutumia lugha za watu walizoziunda wao. Sasa hilo ni dongo moja kwa moja limekwenda kwa Tanasha, ambaye unafahamu pia Tanasha amekwisha fanya kazi na Director Kenny katika video kadhaa ikiwemo Gere ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz na ambayo pia inapatikana katika EP ya Donatella. Sasa Director Kenny of course lazima ataendelea kuwa side hii huku ya Diamond Platnumz, hasa ukizingatia kwamba Tanasha na Diamond ndio hivyo hazihivi kwa sasa. Na comments nyingi sana za mashabiki pia zimepigilia msumari hiki ambacho kinaonekana ni jibu la Zuchu kwenda kwa kambi ya Tanasha, hasa kwa manager wake ambaye ni Jamal Gaddafi, ambapo nitakusomea comments chache hapa. Of course hiki ambacho Director Kenny amekiandika kimepata replies nyingi sana za baadhi ya watu wakicheka na wakisisitiza hiki ambacho amekisema, na comments nyingi sana. Lakini kuna comments zinazochekesha hapa. Kwa mfano huyu anasema, kwa hiyo umeona bora umpe na lyrics kabisa aone vizuri yule Bi Matogolo, na akaweka emoji za kucheka. Huyu anasema, wewe new queen in Africa, Tanasha anabweka huko, yani Mondi aache kukuza msanii wake kisa Tanasha. Alafu huyu anasema, Zuchu anasema unawaiga sijui kuimba lugha gani sijui, hiyo utafikiri ni ya kwao, mbona Kiingereza mnaimba wote sembuse Kifaransa? Well, ni Kispanish by the way. Huyu mwingine anasema, Waspanish weusi wa jirani wataandamana, Zuchu shauri zako, akaweka emoji za kucheka, waendelea kutumia maneno yao. Na huyu mwingine anasema, wapenda busta eti neno tekero ni lao, wanamziki wengine wasilitumie. Huyu anasema lugha ya Tanasha hiyo umeitumia, akaweka emoji za kucheka, bifu zito. Alafu huyu anasema this girl knows how to reply back to haters. Na huyu mwingine anasema eti o umeigwa sawa, waache waseme. Kwa hiyo comments nyingi za mashabiki zinaonyesha kuelewa huu ujumbe wake Zuchu ambao ni wazi kwamba amejibu kiaina kile ambacho manager wa Tanasha Jamal Gaddafi alikieleza siku mbili zilizopita. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Na by the way, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wako Arusha, uwezekana kuna show labda ya Zuchu, lakini ndio hivyo ameongozana na bosi wake. Mambo yanazidi kuwa mazito kabisa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.